Dakika ya 8 baada ya saa 12, msikilizaji wa Big Boss Radio, sisi bado tupo kwenye jamvi letu la Jamvini hapa, tumelitandaza na tunaendelea kukujuza.
Saa 12. Mm.
Awali bwana, nilikuwa na story kutoka Manyara nadhani.
Eh.
Kuna binti ambaye ameonekana kutishiwa vikali sana ukweni kwake
Mm. Kiumeni.
kiumeni, sawa, na ametishiwa pia kuuawa endapo kama atatoa siri ama ataeleza kuna nini anachokutana nacho kwenye eneo hapo nyumbani kwao,
Mm. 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 Yaani mauzauza asiyaseme,
ukweni alipo.
afe naye moyoni. Mm.
Huyu binti alifiwa, ni binti tu ana miaka 23.
Eh.
Amefiwa na mumewe.
Mume wake. Mm.
Sasa bwana pale wanataka wamrithi, yani wamrithi
Yaani wamtafutie mwanaume mwingine.
tena, sio mwanaume mwingine, yani kama ni wewe sasa, wewe una bla zako sawa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mke wa bla zako awe mke wako, au aliyekuwa mke wako wewe amchukue bla zako.
Kwa hiyo kama brother zangu hayupo. Oh. Mambo hayo bado yanaendelea eh?
Mimi nimeshangaa leo, tena binti anatokwa machozi kilio kilio kwamba ni hajaridhishwa na hiyo hali.
Mm? Eh. Inaonekana anayoyapitia mazito. Licha tu ya kutaka kurithishwa, labda kuna mambo ambayo yanafanyiwa vituko, vibweta. Mm? Na kijijini bwana wanaendekeza sana uchawi, ushirikina.
Ngoja kwanza tumsikilize binti, alafu tutarudi hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza kati ya mimi na wewe pia tuone na msikilizaji tuone hili swala haya linakuaje bwana, mbona kama linaleta hali sio ya kawaida.
Mm. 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 Eh, tafaruku
Ngoja kwanza tarejea hapa punde.
Walikuwa wananiambia nibadilishane nguo ya ndani na mamkwe. Siku nyingine usiku wananitoa kwenye kaburi la mtoto wao, naenda kukaa pale, wananiletea maji, wanakoroga na ule udongo na kunywa. Mume wangu mimi nilikuwa naishi naye vizuri.
tunakucha,
Kumekucha.
ila dawa tunazuia getini. Kwa hiyo tuwaombe tu uongozi wa kijiji umwangalie binti uwe naye karibu, maana washaanza hadi kumparalyze mkono, maanake walikuwa wanaenda kummaliza kabisa. Ila najiuliza binti huyu hana ndugu au wazazi, labda aweze akimbilie huko, au ndo ile ushatoka kwa jeuri.
Sasa na mimi nataka nijaribu kuzungumza hivyo.
Mm?
Sikute hata wakati anaondoka labda
Mm. Akuaga labda.
ama labda wazazi walikuwa hawajaridhia hayo mahusiano, hiyo ndoa.
Mm? Mm. Sasa inakuwa
Ndio wakati mwingine ni muhimu sana kuwasikiliza wazazi pia.
inakuwa shida.
Ni muhimu sana kuwasikiliza wazazi, hasa pale unapotaka kuanzisha familia yako.
Mm.
Kwa sababu unapoenda kwa mwanaume au mwanaume unapomchukua mwanamke kwa naye, manake tayari unataka kuanzisha familia yako.
Eh.
Kwa unapoanzisha familia yako ni muhimu sana kuzingatia kwa umakini sana yule unaenda kuanzisha naye familia.
Mm.
Kwa sababu unaweza ukamchagua akawa bora kwako wewe, alafu asiwe bora kwa familia yako.
Mm. Familia yako.
Maanake tukianzia hata watoto wenu.
Eh. Mm.
Kinachoangaliwa hapa, watoto wapate mama bora na sio wewe mume upate mke bora.
Mm. Mke bora. Mm.
Unaweza ukamchukua mke mzuri kwa kukuvutia wewe, alafu asiwe mama bora watoto.
Mm. Mm.
Unaweza ukapata mke ambaye akawa sio mzuri kukuvutia wewe, lakini akawa mama bora watoto.
Mm.
Na ndio maana hapa wazazi huwaga wanatamani sana kuwaingilia ama kusimamia kwa watoto zao kwenye swala la ndoa.
Mm. Ni kweli. Ndio maana unaambiwa bora ukose kujenga nyumba, unaweza tu ukaibomoa
Lakini sio kuoa kuolewa.
au kuolewa
Umakini unahitajika sana.
sana,
Lakini sasa sisi sasa hivi tuna yani hatuanzi kuangalia vile ambavyo vilikuwa vimepewa kipaumbele.
na
Sisi tunaanza kuangalia vya mwisho.
na wala hatutaki kuvijua. Tushaokotana, tushabebana, haya.
Wakati mitume labda alikuwa anaangalia tabia ya mtu kwanza,
Eh? Mm. Yaani anachunguza familia nzima.
tabia ya mtu, familia, Kama ni kipato, elimu yao, wanaishije, alafu ndo uje umwangalie muonekano huyu mtu, anafurushi,
Mm. Wanaishije? Mm. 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 Ana yukoje? Ana tabia, ana nyashi, familia yao ikoje?
anavutia.
Kwa hiyo kitu kama hiko.
Lakini vijana wa kileo kwa sisi tunageuza kile cha mwisho cha kumwangalia mtu ameumbikaje, ndio tunakiweka mbele,
Eh, tunakika mbele. Familia yake sijui nini hatuitaki. Kwa hiyo akitukuta sasa ndo
ndio tunaanza sasa.
na wengine yakitukuta ndo tunaanza sasa watu wa karibu, kwa nini hamkunishauri? Kwa nini hivi na hivi? Hapo sasa ndo unaona joto la jiwe.
Alafu watu sasa wakina sisi tunaambia mapenzi yashauriwi, ndugu yangu, endelea endelea hivyo hivyo.
Eh, mapenzi eh, mapenzi hisia.
Na kama uamini watikisa kichwa.
Eh,
Msikilizaji wa Big Bros Radio, hususan kwenye huu wasaa wa kipindi cha Jamvini, sisi tunaendelea hapa kujuza yale tuliokuwa tumekukusanyia jioni ya leo ndani ya Jamvini. Ushamsikia hapo binti kutoka Manyara ambaye ametoroka ukweni Singida, amekimbilia huko Manyara.
anasikitisha sana. Mm.